Wa Nje ya Box TV, asante sana kutufuatilia kila siku na shukrani pia kwa kusubscribe, na kama hujafanya hivyo basi unafanya hivyo ili upate taarifa zote ambazo tunakufahamisha kila siku. Sasa weekend ambayo imeisha kulikuwa na trendi kubwa sana ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Alikiba pamoja pia na Diamond ambao walikuwa wakirushiana madongo ya hapa na pale kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo mpaka jana Alikiba dongo ambalo alikuwa amemrushia mshikaji na kumwambia kwamba atambe pande zake, lakini pande zao washikaji astambe. Kwa hiyo ni mpaka sasa bado washikaji ni kama wanazidi pia kurushiana madongo ya hapa na pale, lakini story sio hiyo kwa leo. Story kubwa mjini kwa sasa ni story ya mshikaji Harmonize ambaye pia mshikaji alidokeza kitu kikubwa sana kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava, ambapo na kunukulia tu baadhi ya vitu ambavyo mshikaji alishare kwenye Insta story yake wakati hao washikaji wana trend zaidi kwenye social platform hata kwenye media pia. Jamaa ilifika pia hatua watu wakawa na diss kwamba mbona mshikaji yuko kimya, je, haoni trend ambavyo zinaenda, haoni kama naye sasa inabidi aingilie kati ili pia mashabiki wamfuatilie zaidi. And of course mshikaji yuko nje ya nchi. Sasa wakati pia hizi trend zikiendelea kwenye Insta story yake, ni kama siku moja imepita, aliandika kwamba majibu ya maswali yenu yote kesho inshallah. Kama hauna bando songesha. Onyo, hizi ngoma hazihusiani na yeyote asiyenijua. Kesho ni siku ya ukweli na wazi. If you don't speak Swahili tomorrow is not your day. Breakfast, lunch, dinner. Hiyo ilikuwa ni Insta story ya kwanza. Kwa hiyo mashabiki wakagesi labda maybe ni ujio wa kazi mpya, na kweli baadaye jamaa pale pale kwenye Insta story yake akaandika kwamba ngoma tatu kesho saa 1 kamili asubuhi, lakini pia saa 7:30 mchana na saa 1 kamili jioni. Then akaandika single again featuring Roga Official tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 Global. Kwa hiyo mashabiki wakakaa kusubiri kuona hizo kazi, je, zinatoka na zitakuwa kazi za aina gani? Je, zitakuwa na kazi ambazo zina uwezo wa kuzima trend ya Alikiba na Diamond au itakuwaje? Sasa baadaye mmefika hiyo saa 1 kamili, za mashabiki wanasubiri kuona kazi hizo. Kwanza kazi ya kwanza ni inatoka ikiwa na ladha gani, umeona? Baadaye jamaa pale pale kwenye Insta story yake akaandika kwamba no new music, I was trying to see how ready you are. I can see you two albums global and Swahili one. Summer Global Hits tarehe 18 mwezi wa 8. Kwa hiyo ikasemekana kwamba haikuwa ni kuachia kazi, ila ilikuwa tu ni kama kuona jinsi gani ambavyo mashabiki mko tayari huyu mshikaji kumpokea. Ni moja pia kati ya issue ambao kama mashabiki wengi sana iliwa disappoint, kwa sababu ika labda inaonekana kama labda ni issue za trending, yani issue za cake za hapa na pale. Sasa baadaye pia mshikaji akawa ameshare kwenye Insta story yake conversation ama mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza na meneja yake ambaye anafahamika kama Chopa. Ilikuwa ni kama conversation ya dakika 3 na sekunde kadhaa, ambapo jamaa aliposhare ile conversation akaandika kwamba Chopa said let us go saa 10, saa 12 na saa 2 usiku. Kwa hiyo ikawa ni kwamba hizo kazi basi itabidi zitoke rasmi kwa mujibu wa namna ambavyo pia Chopa kama meneja wake amezungumza. Lakini pia kabla hizo kazi kuachia, jamaa akasema kwamba Konde Gang FC, taarifa, ngoma zinazotoka hazitopatikana kwenye baadhi ya majukwaa ya muziki. Akadai kwamba issue nzima ni maokoto, kwamba tangu Januari mshikaji mpaka sasa hajaweza kuzingatiwa maokoto yake, ila tu Basata na COSOTA mpaka sasa wanafuatilia zaidi kwa kile ambacho mshikaji kama hatendewi haki, kwa sababu jamaa akadai kwamba Konde Gang yote mpaka sasa kwenye issue nzima ya maokoto ni kama haizingatiwi. Kwa hiyo jamaa huwa ana upload kazi lakini hapati chochote kile, na akasema kwamba mpaka sasa hajawahi kupata hata paundi moja tu, hajawahi kusoma kwenye akaunti yake. Kwa akasema kwamba hizi kazi tatu ambazo jamaa atazirelease rasmi kuanzia saa 12, saa 10 au saa 2 usiku zitapatikana kwenye jukwaa la muziki la YouTube peke yake. Kwa hiyo shabiki pia ikabidi wasubiri sasa kuona kwamba hizi ni kazi za aina gani, na kweli kwamba muda ulipofika jamaa kazi ya kwanza akaweza kurelease ama kuitambulisha ambayo ilikuwa inafahamika kama Hawaniwezi, na kazi ya pili kuitambulisha ilikuwa ni kazi ya DRX. Kazi ya tatu ikawa ni kazi ya tena ambayo ndio kazi pekee ambayo ina video, na kazi ambayo sasa hivi nakimbiza zaidi ni kazi ya Dear Ex. Sasa mara baada ya kuachia hizi kazi, baadhi pia ya wadau wa muziki ikiwemo wasanii, shabiki wakaanza kuonyesha appreciation ya kile ambacho mshikaji ameweza kukifanya. Na mmoja kati ya msanii mkuu kutoka hapa nchini Tanzania ni jamaa kuitwa Wakazi, ambapo yeye kwenye Instagram yake ameonyesha ku appreciate kile ambacho mshikaji ameweza kukifanya kwa kuachia ngoma tatu kwa mkupuo, na kweli ngoma zimepokelewa kwa uzuri, ambapo jamaa aliandika kwamba, na nukuu tu baadhi ya kile ambacho jamaa amekishare kwenye Instagram yake Wakazi. Jamaa amesema kwamba nyimbo zote nzuri, hajatupunja quality, pen game on point. Umeona? Lakini pia baadaye akasema kwamba nadhani hii work rate ya Harmonize inamkaribia Nikki Mbishi and I would love to see them doing song together. Kwa jamaa baadaye akasema kwamba kwa namna ambavyo mshikaji anakuja zaidi kwenye sanaa ya muziki, lakini pia kwa namna ambavyo jamaa amefanya, anawishi sasa kuona pia jamaa akifanya kazi na msanii wa kuitwa Nikki Mbishi. Ni moja pia kati ya msanii ambaye ameappreciate ambacho mshikaji Harmonize ameweza kukifanya, na kweli kwa sasa hivi ukiangalia moja kati ya msanii ambaye kwa sasa pia ameingia kwenye trending ni Harmonize na sio pia Alikiba na Diamond. Anyway, acha tuone itakuwaje kwa hichi ambacho jamaa pia ameweza kuifanya. Na wewe pia kama mdau wa muziki ama shabiki wa Harmonize, tuambie tu hapo chini, je, ni ngoma gani ambayo umeifeel ama ngoma gani ambayo umeielewa zaidi kati ya Tena, Dear Ex na kazi ya Hawaniwezi? Ngoma gani ambayo umesikiliza ukaona kwamba da, kweli jamaa pakaua zaidi? Tuambie hapo chini afu utakuwa umetisha zaidi. Asante sana, ilikuwa ni Nje ya Box TV update. Asante kuiamini Nje ya Box TV.